Safi mtazamaji, iwapo mahakama itaenda kusikiliza malalamishi ambayo yameweza kuwasilishwa kwenye mahakama ya juu, ukipenda High Court, bila shaka mtu ambaye atakuja kufurahia ni Mkenya wa kawaida ambaye ameweza kuingiwa na kiwewe, ameweza kuingiwa na uoga plus na ameweza kuingiwa na baridi baada ya mahakama mnamo Julai tarehe 28 kuweza kupitisha kwamba bajeti ya mwaka 2023-24 ianze kufanya kazi, bajeti ambayo itakuja kumfanya Mkenya wa kawaida kugharamika zaidi. Tunavyozidi kuongea ama kuzungumza sasa hivi, mpenzi mtazamaji, chama cha mawakili hapa nchini ambacho kinaongozwa naye Eric Theuri, ukipenda Law Society of Kenya LSK, wameweza kuwasilisha kesi mahakamani wakitaka bajeti yake Bwana Rais William Samoei Ruto iweze kusimamishwa. Je, ni kipi ambacho mawakili hao wameweza kuorodhesha kwenye malalamishi yao? Karibu niweze kukufafanulia zaidi kitu ambacho kimeweza kuwafanya wao kuweza kuelekea mahakamani. Alafu tuweze kuangazia, je, bajeti hii iwapo itakuja kuruhusiwa kufanya kazi kuanzia mwezi huu, Mkenya wa kawaida ataweza kuumia kivipi? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, ukiwa unataka kituo hichi kiweze kugrow na kizidi kukusogezea matukio ya hivi punde, tafadhali kile ambacho nakuomba, tafadhali piga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine ili uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, ili kipindi ambapo tunaachia video YouTube peke yake na kunotify kwamba Kenyan Media mmeweza kuweka video hapa. Ukishafanya hayo, mtazamaji wangu, geukia katika mkono wako wa kushoto ili uweze kulike video mtazamaji wangu. Hilo ndio ombi langu. Ukisha like itakuwa recommended kuelekea kwa watu wengi zaidi. Ukipendezwa zaidi mtazamaji, ukitaka ujumbe huu uweze kufikia watu wengi, angalau waweze kusmile kidogo. Unajua sasa hivi mtazamaji, kipindi ambapo unanuna unazidi kupunguza siku zako. Share video hii kuelekea kwa grupu nyingi ili Wakenya waweze kupata ujumbe kwamba chama cha mawakili kimeweza kuelekea mahakamani ili angalau kuweza kuwanusuru kutoka mikononi mwake Bwana Ruto. Kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kutuambia eneo ambalo upo. Kama upo +254 tujulishe mkoa wako, na kama uko nje ya taifa la Kenya tujulishe country ambapo upo. Jinsi ambavyo unaona hapo, LSK ama ukipenda Law Society of Kenya in court to stop new taxes. Chama cha mawakili kimeweza kuelekea mahakamani kuweza kuzuia Wakenya wasije wakakuwa subjected to new taxes, taxes ambazo ni nyingi zaidi. Nataka nikuelezee ni tax gani hizi. Karibu. The Law Society of Kenya LSK has moved to court to challenge the implementation of the Financial Act and stop the government from collecting new taxes. Chama cha mawakili, mtazamaji wangu, angalau kitaweza kuwafanya Wakenya waweze kufurahi iwapo mahakama ya High Court itaenda kusikiliza na kuweza kutoa uamuzi ambao utakuwa ni wa busara. Mweza kuniona mtazamaji wangu. Law Society of Kenya has filed the case as urgent and wants the Constitutional and Human Rights Court to declare the new taxes unconstitutional. Wameweza kuwasilisha kesi wakiwa wanasema kwamba kesi hiyo ni ya dharura na wanataka kwamba koti hiyo iweze kusimamisha au ushuru huo mpya ambao Wakenya wanakuja kutozwa kuanzia mwezi huu, kwanza sio mwezi wa Agasti, kuanzia mwezi wa Julai. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? In the application, LSK argues that this is not the time to increase taxes as the economy has pushed more Kenyans to time corner ama tight corner. Mtazamaji wangu, iwapo Bwana Ruto angeweza kuwaelewa Wakenya, angechukua muda ili aweze kuleta hizi taxes zake ambazo ni house levy, tuko na PAYE ambao unaenda kulipa, kuna zingine ambazo unaenda kukatwa nyingi, mtazamaji wangu. Mara wewe unasikia unataka kujenga nyumba za bei nafuu zenye hata kwanza wachana na nyumba za bei nafuu, tax ambayo unaenda kuchinjwa, unaenda kutolewa kwa mwezi Utanielezea mpenzi mtazamaji, kuanzia ule mshahara ambao utaenda kupokea sasa hivi. Nadhani kwamba hii ni end month, ule mshahara ambao utaenda kupokea mtazamaji wangu, kama upo nchini Kenya utanieleza. Unaweza kuniona mtazamaji wangu. So hawa wanasema kwamba huu si wakati muru wa serikali kuweza kuwawekea Wakenya taxes kubwa, kipindi ambapo uchumi hapa nchini umeweza kuharibika. Wengine sasa hivi wanapigania hata angalau kuweza kupata kachakula kadogo tu, angalau siku iweze kusonga. Huu si ule wakati ambapo wakati wa Kibaki ulikuwa unapata kwamba Wakenya wanakula 3 meals per day. Sasa hivi mtazamaji wangu, ukiwa umepata ka strong tea kako, chai ya mkandaa asubuhi, lunch utaweza assume ipite kwa sababu unainama. Wanasema in university wanasema kwamba unainama inapita mtazamaji. Ndio jioni uweze kupata angalau una save kidogo, jioni uweze kupata kitu cha kuweka kwa mdomo. The Law Society ama the Lawyers Association has also stated that the new taxes will hit Kenyans employers and amid rising unemployment. Kitu hichi mpenzi mtazamaji kitaenda kuchangia ukosanaji ama ukosekanaji wa ajira hapa nchini. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Unajua kuna wale ama kuna zile kampuni zitaenda kuwekewa, unajua kwa kila kampuni hapa nchini kuna that amount of money ama tax ambayo wameweza kuwekewa waweze kucollect kwa month ama per month. So iwapo wataenda kuongezewa ushuru mwingi mtazamaji wangu, ama wataenda kuwekewa kiwango kikubwa cha ushuru ambao wanafaa kukusanya, hivyo basi itaenda kuwabidi wengine ama kampuni hiyo iweze kufuta watu wengine kazi, kwa sababu hakuna kampuni ambayo inataka kumake losses mtazamaji wangu. Umeweza kuona mtazamaji wangu? The appeal ama appeals court on July 28 lifted the orders stopping the implementation of the Financial Act, allowing the government to proceed with its implementation pending at the determination of the case that was filed by Okiya Omtatah. Unajua Okiya Omtatah pindi tu ile bajeti ilipoweza kupitishwa, unajua hii bajeti mtazamaji wangu ilikuwa ni utata. So hawa watu wa Kenya Kwanza wakaweza kuwalipa baadhi ya wabunge waweze kuondoka mahakamani wasije, yani bungeni wasije wakapinga bajeti hii. So Okiya Omtatah akaweza kuwasilisha kesi mahakamani akisema kwamba hii bajeti ina some effects kuelekea kwa Wakenya na Wakenya hawakuweza kuhusishwa kipindi cha kuipitisha. Umeweza kuona mtazamaji wangu? So alikuwa naomba mahakama hiyo iweze kutupilia mbali, lakini mahakama hatujui kama iliweza kuongwa ikaweza kupitisha bajeti hii. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Kuanzia sasa hivi, wacha nikueleze hivi. Kuanzia sasa hivi, unajua serikali wameweza ku backdate the taxes, the new taxes. What is backdating? I want to explain to you what it means by backdating. Yaani ukiweza kuangalia mtazamaji, ushuru huu mpya ama hii tax mpya ilikuwa inafaa ama ilikuwa inapaswa kuanza mwezi wa Julai. Kwa hivyo mwezi wa Julai, kipindi ambapo ulikuwa unapaswa kupokea mshahara wako wa mwezi wa Julai, ulikuwa unafaa kukatwa housing levy ambayo ni 1.5% which is around 2500 per month. Unaweza kuona mtazamaji wangu, uweze kukatwa pay as you earn. Tuko na wale ambao wameweza kubarikiwa wanapokea mishahara yao inazidi shilingi 500,000 kwenda juu ama kuelekea juu. So wale ambao wanakuja wanapokea shilingi 500,000 kuelekea juu, housing levy peke yake wataenda kukatwa 15,000. Hatujakuja pay, ona, housing levy itaenda kukatwa 15,000. Alafu pay uende kukatwa 11,000. 15,000 ukijumlisha na 11,000 zitakuwa 26,000. Haujaweza kukatwa NHIF, NSSF pamoja na kama uko kwenye sako mbalimbali. Sasa si unaona mtazamaji wangu, kuelekea ama kipindi ambapo unaenda kutoka mshahara kako, unakuta kwamba tena uko na kalona hapa na pale, unakuta kwamba unaelekea nyumbani bure bila kitu chochote. Mtazamaji, sasa hii backdating ambayo umeweza kufanya, kuna ile tax ambayo ulikuwa unafaa kutolewa kuanzia Julai, mambo ya housing levy, lakini haukuweza kutolewa kwa sababu Okiya Omtatah alikuwa amewasilisha kesi mahakamani. Kesi hiyo ikakuja ikaamriwa tarehe 28. So kwa sababu mwezi umeisha, serikali imeweza kubackdate mwezi huu venye tunazungumza, mwezi huu wa 8 unaenda kukatwa taxes mara mbili.
Mara ya kwanza kuna ile tax ambayo ulikuwa unapaswa kutolewa mwezi wa 7 ya housing levy, vitu kama hizo. Alafu tena mwezi wa 8 venye tunaanza hivi tena uweze kutolewa mwezi wa 8 tax ya mwezi wa 8 ambayo ni ya housing levy. So housing levy unaenda kukatwa mara mbili kwa pay slip yako ya this month. I think umeweza kuelewa mtazamaji wangu kitu ambacho nilikuwa namaanisha kwamba backdating. The Finance Act has faced opposition due to a raft of the new taxes that will slash employees' pay slips coming months after the government increased statutory deductions like NHIF and NSSF. Imagine sisi tumezungumzia new taxes ambayo ni pay pamoja na housing levy. Hatujakuja upande wa NSSF. Bwana Ruto aliweza kusema kwamba unalipa asilimia ngapi ile? Kama mtazamaji wangu unakumbuka ile asilimia ambayo Bwana Ruto aliweza kuiweka, utaweza kunikumbusha. Alikuwa amesema kwamba hii shilingi 200 ambayo unakuta kwamba mfanyakazi anakatwa ni pesa kidogo. Wakaweza kuelewana na Atwoli, wakaongeza kwa mwezi utakuwa unakatwa kitu kama 1500. Haya, hiyo ni NSSF. Tukikuja NHIF, bima ya afya, nayo utakuja kukatwa zaidi ya 1000. So unaona mtazamaji wangu, Mkenya wa kawaida ambaye anapokea kitu kama shilingi 10,000 ama chini ya 10,000 atakuwa ameumia kabisa mtazamaji wangu. Kwa hivyo penye tumefika ni pagumu. Iwapo mahakama hii ingeweza kusikiliza kesi ambayo iliweza kufikishwa mahakamani na chama cha mawakili LSK, Law Society of Kenya, alafu waweze kutoa hukumu ambao ni mzuri, bila shaka Wakenya angalau wataweza kupata kitu ambacho kinaitwa ni tabasamu kwa nyuso zao. Mweza kunielewa mtazamaji wangu? Among the new deductions include a 1.5% housing levy deduction that will go towards the funding of the President William Samoei Ruto's ambitious affordable housing program. Mweza kuona mtazamaji wangu vitu ambavyo wanataka kuenda kujumlisha kwenye orodha ya zile taxes ambazo wanataka kufanyia Wakenya ama kuweza kutoza Wakenya ni housing levy. Housing levy anataka kujengea watu nyumba za bei nafuu, lakini watu wengi wameweza kupingana na hizi. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Wakenya wengi wanasema kwamba wako na nyumba zao ambazo unakuta kwamba kuna yule ambaye aliweza kujenga permanent yake, kuna yule ambaye kuna semi permanent na hataweza kuhitaji nyumba hiyo. Bila shaka tena wanasema kwamba nyumba hii itachukua muda mwingi zaidi kuweza kujengwa, na utakuta kwamba kama mimi sasa hivi, kwa kusema ukweli, mimi sasa hivi nina umri wa miaka 26. Sivyo mtazamaji wangu? Nina umri wa miaka 26. Kipindi ambapo nina umri wa miaka 26, tuseme nyumba hizi ziweze kuchukua takriban, niko na nyumba yangu, tuseme nyumba hizi ziweze kuchukua takriban ya miaka 20, yani miaka 10 kutoka sasa hivi ndio ziweze kukamilika. That is 36 years old. 36 years old, Mungu akinibariki mtazamaji wangu niweze kupata kazi kwingine, utakuta kwamba nimeweza kujenga nyumba ingine tofauti. What is the need to have my house and to have the other house ambayo serikali inataka kunijengea? Eh? Kitu hicho hicho kimeweza kunifanya kabla tujaweza kuelekea kwa hilo swali ambalo ama swali fulani hapa Mkenya ameweza kuuliza. Ruto has ruled out a debt restructuring and instead hiked taxes, including collecting more from the top earners and increasing excise duty on imported furniture, airtime and more transfer. Bwana Ruto ameweza kufanya nini? Ameweza kuongeza ushuru mkubwa zaidi kwa wale ambao watakuwa wanapokea mishahara mikubwa hapa nchini. Kuna wale ndugu zetu unakuta kwamba hao ni maprofesa, unakuta ndugu zetu yeye ni maneja anapokea zaidi ya shilingi 500,000 kwenda juu, wao ndio wataenda kunyolewa zaidi. Of course hata sisi wenye tunapokea kipato cha chini tunaenda kunyolewa, lakini wale wanaenda kunyolewa zaidi. Bwana Ruto sasa hivi, mtazamaji wangu, nilikuambia kama haujaweza kununua simu kama hii yangu ya 10,000, kama hujaweza kununua simu kama hii yangu ya 10,000, mtazamaji wangu, kuanzia mwezi huu kwenda mbele, kipindi ambapo utakuwa unaenda kwa duka kwenda kutafuta simu ya 10,000, utashtuka kwamba hii ambayo niliweza kununua 10,000 unakuta kwamba itakuwa inauzwa 15,000. Kwa sababu gani? Bwana Ruto ameweza kuongeza excise duty on imported Goods like phones, like furnitures. Ameweza, kuna zile viti ambazo ni vizuri vizuri hivi zinatoka ng'ambo zinakuja hapa nchini, ameweza kuongeza ushuru wake. Airtime ambao unatumia kupigia mtu simu, ameweza kuongeza ushuru ambao Safaricom inatozwa, Airtel inatozwa, alafu na vitu vingi. So that's why umeweza kuona Safaricom wameweza kuongeza hela. Kipindi ambapo unapigia mtu simu unakuta kwamba inakata hela haraka. Pili, unakuta kwamba kipindi ambapo unatumia mtu hela kutoka kwa simu yako kwenda nyingine inakata pesa nyingi kuliko hapo zamani. Tatu, unakuta kwamba ukienda kwa M-Pesa kwenda ku withdraw pesa, zile withdrawing amount ilikuwa ni shilingi 27 kuelekea juu, inafuatilia na zile hela ambazo unatoa, lakini sasa hivi wameweza kuongeza shilingi 2 juu yake. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So na umeweza kusikia money transfer pia wameweza kuongeza. So tunanyolewa. Sasa mtu akaweza kuuliza swali kuhusiana na hii new taxes ambazo Wakenya wanakuja kutozwa za housing levy. Mtu akaweza kuuliza hivi, housing levy tax only applicable to employees. What about the formal sector and other businesses? Unajua Bwana Ruto hapa ameweza kutudanganya, na mi naona ni kama anataka kuraise pesa, hatujui penye atachukua. Kwa sababu gani mpenzi mtazamaji? Iko hivi. Bwana Ruto ameweza kusema kwamba Wakenya wataweza kujengewa nyumba za bei nafuu. Sivyo? Hatujakataa, ndiyo itakuja kupeana ajira kwa vijana ambao watakuwa wanafanya mjengo. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Lakini wale watu ambao wanakuwa deducted hizo pesa ni watu ambao wako employed. What about hao watu ambao wameweza kujiajiri? Unakuta kwamba wao ni business man, business people, business ladies. Unakuta kwamba kuna yule ambaye kuna ka private ka sector kake, unakuta kwamba ni kama ka M-Pesa. Atakuja kuchangiaje kwenye ulipaji wa hizi nyumba za bei nafuu? Yeye atakuja kufaidikaje? Wakenya wengi mtazamaji wameweza kureact baada ya chama cha mawakili hapa nchini kuweza kuelekea mahakamani angalau kuweza kuwanusuru kidogo ili wasije wakaumia kutokana na hii hatua ya Bwana Ruto kuweza kuwawekea Wakenya ushuru mkubwa zaidi. Ukiweza kuona maoni kama ya Karasi Iso aliweza kusema kwamba the LSK is doing a good job. Eric Theuri, you are a good man. You are a slot in heaven is reserved permanently. Yani anamwambia kwamba huyu ambaye anasimamia chama cha mawakili LSK, yeye ni mtu ambaye ni mzuri zaidi, anawapigania wananchi wa kawaida. Nafasi yake kule mbinguni imeweza kuwekewa nini? Ameweza kutengewa nafasi yake Kenya. Alafu kuna mwenye aliweza kutoa maoni yake anajulikana kama John, akasema kwamba also in Kenya works as company owned by judges. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Huyu akasema kwamba use all legal jargons to ensure Kenya is safe. Yani Mkenya kama huyu aliweza kuambia kwamba tumia kila mbinu kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya angalau wananusurika. Sasa mtazamaji wangu, ndio nataka nikuulize sasa swali kuja kwako. Je, wewe umeweza kuhisi kivipi? Kwa sababu umeweza kugundua kwamba mwezi huu ama zile taxes ambazo taifa la Kenya wameweza kuanzisha chini ya utawala wa Bwana Ruto ni taxes kubwa zaidi. Mwezi huu Wakenya wataenda nyumbani bila chochote. Bila chochote. Nataka tu uangalie payslip yako hivyo mtazamaji, kuanzia mwezi huu uweze kuniambia. Wameweza kubackdate, unaenda kukatwa ushuru wa mwezi wa 7 na ushuru wa mwezi wa 8. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Kila kitu ambacho nataka nikuombe. Je, maoni yako ni yapi baada ya wakili huyu LSK kuweza kuwasilisha kesi kutaka kusimamisha huu ushuru mpya ambao umeweza kuanzishwa? Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit. Tafadhali toa mchango wako wa maoni. Na ukitaka kituo hichi mtazamaji kiweze kugrow zaidi, tafadhali chukua sekunde yako moja ili uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, turn on notification bell. Ukishafanya hivyo, wewe niachie mengine zaidi, niendelee kukupasha habari ambazo zimeweza kuhakikiwa. Usicheze mbali, wewe ni mtu wa maana.